Na mtazamaji wa Mawenge TV, kama unavyofahamu hii ni nyumba ya michezo na hatuna namna ya kufanya zaidi ni kuzungumza michezo, na hapa nipo na mzee wa Saruti ambaye ni mwanachama wa Simba lakini pia shabiki lialia wa Simba. Mzee wa Saruti, mara ya mwisho tunakutana, kauli yako ya mwisho, viongozi wajitathmini.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, tumeamka salama, na nyie nawapongezeni sana kwa kutafuta habari na maoni mbalimbali, kwani hivi ndio vitu ambavyo vinafanya nini, vinavyojenga. Lakini tukikaa nyie kama waandishi wa habari mkikaa kimya, na maana ujumbe unakuwa ufanyi nini, ujumbe unakuwa haufiki. Kwa hiyo kama ujumbe haufiki, tunakuwa hatujengi, tunakuwa tunabomoa. Lakini mnavozunguka huku na huku kutafuta habari mbalimbali na maoni mbalimbali, ni kwa ajili ya kujenga taasisi zetu. Ila na walaumu kitu kimoja.
Unatulaumu tena?
Lazima ni walaumu. Yaani mimi nina strength na weakness. Kila kitu kina strength na weakness zake, kina ubora na udhaifu wake. Waandishi wa habari mmekuwa madhaifu sana.
Upande gani mzee wa Saruti?
Aha. Yaani kuna waandishi wa habari akichukua hii habari anawaaminisha watu kama hii habari ni ya kweli, bila kujali au kupata taarifa kutoka kwenye taasisi. Sijasema Mawengi, nimezungumza nini? Waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Kwa hiyo kitu ambacho nachowaambia waandishi wote wa habari, tukio lolote ambalo unaloripoti inatakiwa liwe sahihi. Usilete tukio ambalo linafanya nini? Linaleta mkanganyiko. Kwa hiyo ni hilo.
Naam, nakumbuka mara ya mwisho tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho kabisa dhidi ya JKT mnashinda, lakini ushindi ambao ni kama haukuwa na manufaa kwa upande wa pili, upande mwingine mkashinda kufuzu Champions League, mkaenda shirikisho. Kauli yako ya mwisho kaniambia viongozi wajitathmini.
Yes. Msimu unavyoanza huwa kuna malengo ambayo mnafanya nini? Mnajipangia. Na katika kujipangia kuna watu ambao tumewapa dhamana, wanakuwa wanatufanya nini? Wanatupa yale malengo yote, bwana, lengo letu ni hili, ni hili, ni hili, ni hili. Kwa hiyo tulipewa malengo matano, ambao katika malengo matano madogo mawili, makubwa matatu. Kubwa ni kuingia Champions League nusu finali, lengo kubwa hilo. Lengo la pili kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hilo lengo la pili. Lengo la tatu kuchukua kombe la FA, kwa hiyo wanaita Federation, sawa, ambayo hayo yote yapo kwenye katika mifumo ya mabenki, si ndio? Hayo ni malengo makubwa. Malengo mawili madogo lilikuwa ni ngao ya jamii na kombe la Mapinduzi. Sasa mimi na wewe tusaidiane katika haya malengo matano. Katika malengo matano, ligi kuu Tanzania bara tumechukua, hatujachukua?
Umekosa.
Tumekosa. Ina maana umefaulu, umefeli?
Umefeli.
Umefeli, la kwanza hilo. La pili, kombe la Federation Cup, Azam Federation Cup ambayo lipo katika mfumo wa kibenki. Tumechukua, tumekosa? Ina maana kwa tathmini ya malengo yale umefaulu, umefeli? Umefeli. Lengo la pili. Lengo la tatu ni kuingia nusu finali klabu bingwa. Tumeingia, tujaingia? Nataka twende pamoja ili na wewe ili wewe kila mmoja awe anashuhudia nusu finali klabu bingwa tumeingia, tujaingia? Hatujaingia. Tafsiri sahihi, tumefaulu, tumefeli?
Umefeli.
Tumefeli. Lengo la ngapi? Kwa hiyo malengo makubwa yote tumefanya nini? Tumefeli. Tunaenda malengo madogo. Mapinduzi Cup tumeingia finali, ila hatukubahatikiwa kuchukua kikombe. Kwa hiyo tunakuja mle mle katika malengo madogo tumefanya nini? Tumefeli. Lengo dogo lingine ni kuchukua ngao ya jamii, ambao ndo tufanya nini? Tumechukua. Kwa hiyo ina maana tumefaulu katika ngao ya jamii. Kwa hiyo katika malengo matano, manne yamefeli, moja tumefaulu. Kama umesoma hesabu ile ratio, kuna ya hesabu zinaitwa trigonometric ratio. Kama hii ni kama umepita hesabu.
Ukipiga mahesabu unaona hata mzani hauja balance, na maana totally unakuwa umefanya nini? Umefeli kutokana na nini? Na malengo ambayo club au taasisi iliyofanya nini? Iliyochukua. Sasa basi, kama mmefeli, anatupiwa lawama nani? Anatupiwa lawama ni kiongozi. Bwana kiongozi, uliniaminisha hivi, ukaniambia hivi, ili linawezekana tumeshindwa, ili linawezekana limeshindwa, ili linawezekana tumeshindwa, ili linawezekana tumeshindwa.
Kwamba inawezekana.
Why? Kwa hiyo tunafanyeje hapo? Ina maana kwa mimi binafsi lawama yangu kubwa ilikuwa ni nani? Viongozi ndio ilikuwa lawama kubwa.
Na si wewe mwenyewe tu, wapo baadhi pia walikuwa wakiwalalamikia viongozi,
Mimi sipendi, kila mtu amejikita kwenye engo yake. Kuna nafsi tatu hapo, ni kama umepita Kiswahili. Napenda nikikupitisha na kupitisha na shule kidogo. Kuna nafsi ya kwanza umoja na nafsi ya kwanza wingi. Nafsi ya pili umoja, nafsi ya pili wingi. Nafsi ya tatu umoja na nafsi ya tatu wingi. Na dadavua ili nisimwache mtazamaji wa Mawengi TV asielewe.
akabaki hewani.
Ukisema nafsi ya kwanza umoja ni mimi nina. Kwa mfano mimi ninaongea, hiyo ni nafsi ya kwanza umoja. Nafsi ya kwanza wingi inakuwaje? Nafsi ya kwanza wingi inakuwa sisi tuna. Tunaelewana hapo?
Karimu.
Ha. Nawapitisha kidogo kwa sababu hata ulumbi ulumbi umo kidogo unampitisha mtu alafu. Kwa hiyo sasa nafsi ya pili umoja ni kwamba wewe una. Kwa hiyo silikuwa mimi nina, sisi tuna. Nafsi ya pili wewe ni wewe una. Nafsi ya pili wingi ni nyinyi mna. Sasa katika hizi nafsi mimi huwa sana napenda kudili na nafsi ya kwanza umoja, kwa sababu katika kupiga simu uliwapigia wengi, ulinipigia mimi mwenyewe binafsi, mzee wa Salute, nakuja tufanye kipindi, nahitaji maoni yako, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunapoongea vitu vyote kinasibishe na nafsi ya kwanza umoja. Mimi yes, maoni yako, tufanye nini, tunajenga wapi, mnaonaje?
Ambayo inamhusu mzee wa Saruti.
Lakini ukiniambia wengine wanasema, mimi hiyo si, yani sidili nayo hiyo.
Sawa.
Yes.
Kutokana kwa mjibu wako kwa kile ambacho umekizungumza, tumeona baadhi ya taarifa zimekuwa zikisambaa kwamba mara baada ya kikao mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na wajumbe zake baadhi wamejiuzuru, wengine bado inasemekana hajajiuzuru mzee wa Saruti. Pengine kwa kauli yako uliyosema kwamba viongozi wajitathmini, unaweza kusema ndo mwanzo inaanza kufanya kazi.
Sasa mimi binafsi lisemwalo lipo, ila mimi binafsi mpaka taarifa rasmi official itapozungumzwa na club ndiyo mimi huwa nafanya nini, hiyo ndiyo naipokea na inayozungumzia. Lakini kitu ambacho kabla bado hakijatokea, sasa nitazungumza nini kitu ambacho hakijatokea? Kwa hiyo pale tutapopata taarifa sahihi, tutapopata taarifa rasmi, nadhani tutaongelea swala hilo. Lakini kama taarifa ambayo si rasmi, bado mimi waga siishigi sana kwenye udaku, uvumi na tetesi. Ndio maana ukiniuliza, bwana nasikia mchezaji fulani kasajiliwa, nakwambia hapana, no comment, kwa sababu uliambiwa page yangu rasmi iliambia, jamani, downloaded Simba app ili mpate taarifa zilizo rasmi. Kwanza umedownload Simba app, haihitaji mpaka uwe mwana Simba tu, yoyote kwa ajili ya kupata. Tena nyie, hiyo waandishi wa habari itawasaidia kwa sababu gani? Taarifa zote rasmi utazipata kwenye club. Kwa hiyo je, hiyo taarifa Simba app wameitoa? Hawajaitoa. Taarifa rasmi ya Simba app na peji ya Simba walioitoa ni hii moja. Jamani, tumetangaza nafasi ya nini? Ya ukurugenzi wa wanachama. Kwa yoyote mwenye nafasi, mwenye vigezo, mwenye ujuzi, mwenye uweledi anaruhusiwa kutuma maombi. Mwisho deadline ikatajwa pale. Kwa hiyo mimi nazungumzia kile kitu ambacho kimefanya nini? Kimetolewa, kimetoka kwenye club. Ila mimi sizungumzii uvumi.
Kwa maana hiyo hawaamini katika taarifa ambazo sio rasmi, hazijatolewa.
Yes, you are being innocent until being guilty. No research.
No right to speak. Yani hata nyie waandishi wa habari, ili upate habari iliyo sahihi lazima umuulize mtu sahihi, bwana, hili swala ni sahihi. Kwa hiyo mimi siamini katika taarifa ambazo zinaletwa za udaku, peji fulani mtu anazungumza. Hata mimi naweza nikazusha tu langu titi na watu wakalichukua wa
Lakini kuna baadhi ya mambo yanazungumzwa na huwa yanatokea, achukue muda mrefu yanatokea.
yakishatokea pale sasa.
Pengine ndo kama hili sasa ambalo linazungumzika.
Aha, yakishatokea sasa ndio tutafanya nini? Tutajadili kitu ambacho kilishatokea. Ila kama cha kutokea bado, kwa hiyo tutabaki tunazungumzia uvumi na tetesi. Na mimi nimeshakwambia kabisa, mimi sidili na uvumi, sidili na tetesi, na dili na kitu ambacho kipo nini? Reality, ambacho tayari kimeshazungumziwa kwenye nini? Kwenye club. Yawezekana nikawa outdated au nikawa updated kutokana na watu mitazamo tofauti. Watu tuna mitazamo tofauti, ila kila mmoja huwa anafanya nini? Ana mitazamo yake na ana uelewa wake. Mfano, wakati ligi ya Tanzania bara inaendelea, kuna ndugu yangu mmoja alitupa taulo mapema. Kutupa taulo, nikizungumza hivyo unanielewa? Yaani bado tupo kwenye mbio, lakini yani katika ule mchezo wa ngumi ukiona refa kocha anatupa taulo, ina maana ameshafanya nini?
Marathon
Amesalenda, pambano lifanye nini? Liishe. Kwa hiyo kuna watu walifanya nini? Walitupa taulo. Lakini mimi binafsi nikasema mimi ni kama Tomaso. Yaani mimi mpaka dakika ya nini? Ya mwisho ndio niamini kwamba ubingwa sasa hivi sichukui. Lakini sio natupa taulo, bado ndipo kwenye nini? Kwenye resi za ubingwa. Ndio maana mimi nimekuwa ni mtu wa nini? Wa taarifa ambazo ziwe rasmi. Kwa hiyo mimi ningefurahi zaidi ukanipa taarifa zilizo rasmi. Taarifa ambazo za tetesi, kwa kweli mimi hapo utanionea. Labda kwa kukusaidia, je, tumpigie Ahmed hapa tumuulize?
itakuwa nzuri.
Tutaweza tukamuuliza kwa sababu basi unadhani wala usiwe na wasiwasi. Ahmed Ally, semaji la namba ya Ahmed Ally,
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
namba inafanya nini?
Tafadhali jaribu tena.
Inaonekana anazungumza na mtu mwingine. Kwa hiyo huyu ni meneja wa habari na mawasiliano. Ilikuwa inatakiwa kwanza huyu naye ni kiongozi. Bwana, hizi taarifa ni sahihi ili atufanye nini? Mimi sasa unanionea. Yaani mimi ni kama wewe, mimi ni kama mtu mwingine, mimi si kiongozi. Kwa hiyo atapopata muda atanipigia. Ila kama tuna muda tutasikilizia kama dakika ngapi tutampigia. Alafu tutamuuliza, bwana, kuna taarifa hizi na hizi na hizi, tuthibitishie ni kweli au si kweli. Kwa hiyo hapo nitaomba turidhike na hilo, sawa? Twende kwa swali lingine. Huku tunamsubiria Ahmed Ally.
Naam, na pengine miongoni mwa watu ambao walipita Simba pale ni pamoja na viongozi ambao waliwahi kupita Simba ndani ya uongozi wa Simba ni pamoja na Barbara Gonzalez, ambao wengine baadhi wanasema kwamba pengine akirudi Simba anaweza akasaidiana na watu waliopo, uongozi ukakaa vizuri, akaongeza kitu kwenye idara ya Simba. Upande wako wewe pengine unaamini katika Barbara Gonzalez endapo kama atarejea Simba anaweza akawa na msaada pengine kwa kushirikiana na viongozi waliopo?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa nini? Maoni yake, ili mradi asivunje sheria za nchi. Kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kwa maoni yangu mimi kuhusiana na hilo, sasa hapa tutakuwa tunazungumza kitu ambacho bado hakijatokea. Aki sentesi shurutia ange, bado tunarudi tena kule kule. Lakini kitu chochote mkiwa katika ushirikiano mmoja na mkiwa lenu moja, nadhani Hakijatokea, anaweza akafanya vizuri kwa sababu hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda. Kwa hiyo anaweza akafanya vizuri au yawezekana asifanye vizuri, kwa sababu kitu ambacho unachosema ni nadharia hakijatokea, ni kama una beti. Kwa hiyo kama una beti lazima ufanye nini? Lazima ugeze. Ngoja tu tupige tena. Bila shaka simu inaita. Ahmed Ally, assalamu alaikum. Halo, halo, assalamu alaikum.
Aje. Halo?
Halo, assalamu alaikum. Halo.
Anatoa yule, ana hela yule.
Atoe. Ipo loudspeaker mbona?
Yaani inaonekana kule hanisikii, yaani mimi namsikia, kule hanisikii, ndio maana unakuta anasema halo halo.
Mitandao siku hizi si ipoje?
Sasa hili mimi nitakuachia wewe. Namba yake unayo?
Speaker hii hapa.
Yeah.
Hii niweke hapa.
Ahmed Ally, assalamu alaikum.
Mzee vipi?
Salama kwema?
Uko wapi?
Nipo ofisini kwangu Kariakoo Fire.
Mbona network changamoto hapo?
I say. Kwa hiyo unanisikia au unisikii?
Eh?
Hapa unanisikia au hunisikii?
Nakusikia kwa mbali mno yani.
Basi ngoja labda nipige simu nyingine hapa. Weka loud speaker.
Wewe napokea namba ngeni kweli maana
Ujambo, assalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo.
Hapo ndo nakupata sasa.
Hapa nimeamua nitumie namba ya mwenzangu Ahmed Ally. Hapa nipo na Mawengi TV. Sasa kuna, yani hapa upo live. Kuna maswali ambayo naulizwa mimi nikasema you are be innocent until being guilty. Kuna wakati unaponiuliza mimi ambaye sio kiongozi utakuwa unanikosea. Hivyo inatakiwa uongee na kiongozi, na kiongozi mojawapo ni Ahmed Ally, semaji la CAF. Swali na mahsusi na swali madhumuni. Mwandishi wa habari unasema
kuna taarifa Ahmed Ally zinasambaa mtandaoni kwa linalohusiana na kujiudhuru kwa baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Ahmed Ally. Pengine tungependa utoe ufafanuzi kuhusiana na ile ambalo linaendelea Ahmed.
Piga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not.
Taingia mtini semaji.
bila shaka nimekata kiu yako. Mtu sahihi.
Hajatujibu.
Aha, sasa mtu sahihi namba yake siyo hapo. Mtu sahihi wa kumweleza masuala hayo ni huyo.